Wamekongo, wengine wamekong'otwa. Kina baba mzima anamwacha mke wake, anapenda kadogodogo kama kuvalia taiti, na kumbe umetaitiwa, ukadai unapendwa, na kumbe upendeki.
Na leo na leo umetaiti, umebaki kumbe umerangiki na leo na leo wamedanga wanarudi 600 tena 700 hizo nalia huyo minyanya misaro nalia mali hanao unapendwa kumbe hanao wewe wa saba wa nane wa tisa unalia okolela tutaona na leo hilo pole twahorikole tena na wewe yake kondomu wewe unalia unabugia vyote naona wameko utaona na leo wote kwa babu na leo nalia na leo sukari nasema unalia walikoma wamedanganywa tena na kumbe na wewe mdogo bandilia inasema mdogo, maana tena unalia utaona unalia.
Dunia imekukong'ota, ndio maana umedanganywa. Kina dada wanarubuniwa na tusoda twa 600, jipuzi za 700, jipuzi za 700. Akasema ni muchumba, na kumbe ni kachumbari, minyanya misaru, kaolewa bila ng'ombe, ukadai unapendwa, na kumbe upendeki. Anao watano, wewe ni wa sita, wa saba wa Loliondo, wa nane alikufa, wa tisa mochwari, na kutoka utokingo. Shetani amekukong'ota, ndiyo maana umeharibika. Wamekupa jina la ajabu, wanakuita ni fwendemu, ndiyo maana umekong'otwa, dunia imekukong'ota. Munaringia kondomu, hamujui maana yake, maana yake konda sana, utabaki skeletoni, utaishi kwa matumaini, utabugia vidonge na kupona uponingo, ndiyo maana umekong'otwa na kufa kuko pale pale. Mulikimbilia mabatini tokonyaje kawachakachua, mulikwenda na Loliondo na babu kawadanganya, amejiunga filimasoni na kufa kuko pale pale. Pipi ziko pale pale, sukari ziko pale pale, na kupona uponingo. Shetani ndio maana umedanganywa. Mama mzima unadai unapendwa, unajiita bibi mdogo, haujui maana yake. Ukisoma Biblia wakikuita bibi mdogo, maana yake kijakazi, tena umelaniwa. Shetani amekukong'ota na kutoka utokingo, uvimbe upasuke.